Naomba tujifunze kipengele kingine, kipengele cha tatu ambacho kinahusisha kuja kwa Yesu mara ya pili. Hiki ni vita vya Armageddon na kufungwa kwa shetani miaka 1000. Kwa hivi kipengele cha tatu ni vita ya Armageddon. Kuja kwa Yesu mara ya pili kutahusisha vita inaitwa vita ya Armageddon. Msomaji uende Ufunuo 16. Haleluya. Oh, vita vya Armageddon. Ufunuo 16. Ufunuo 16, 14, 16. Ni hivi, tulijifunza kuhusu dhiki kuu ya kwamba dunia itatawaliwa na mpinga Kristo, atasaidiwa na nabii wa uongo. Shetani atampa nguvu mpinga Kristo na nabii wa uongo. Tuliona mpinga Kristo ni mnyama anayetoka katika bahari na nabii wa uongo anatoka katika nchi. Hao wataitawala dunia. Na tunakumbuka mpinga Kristo alikuwa na vichwa 7 na pembe ngapi? Kwa hivi yapo mataifa Amerika, Uingereza, Iran, Urusi, Ufaransa, Ujerumani itatawala dunia pamoja na mpinga Kristo. Sasa wakati Yesu anarudi mara ya pili na watakatifu huku duniani, eti mpinga Kristo, nabii wa uongo na shetani na hao wafalme watataka kumzuia. Watataka kufanyaje? Kumzuia. Kwa hiyo hii ni vita ambayo inaandaliwa na shetani ama itapiganwa. Shetani anaungana na mpinga Kristo na watawala wa ulimwengu ambao wamebaki duniani baada ya unyakuo kuzuia Yesu asirudi mara ya pili. Sikia kitakachotokea. Ufunuo inasema
Ufunuo 16 mstari wa 14. Biblia inasema, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama, naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake. Wakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedoni.
Armageddon. Waweza kuanza tu mstari wa 10. Haleluya. Wakuu wa dunia watakusanyika mahala panaitwa Armageddon, na vita itapiganwa. Hebu tusome Ufunuo 21:3. Umefika hapo?
Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
21.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni, mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga akatia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie.
Amina. Kwa hivi itapiganwa vita, alafu shetani atakamatwa, atafungwa, atatupwa. Kwa miaka mingapi? 1000. Na wakati huo ukisoma katika Ufunuo 19 mstari wa 20, tayari mpinga Kristo na nabii wa uongo nao wamekwisha kamatwa na wao wametupwa kuzimu. Kwa hivi itapigana vita mpinga Kristo, nabii wa uongo, kwa sababu watakuwa ni watu. Na tulishasema mpinga Kristo ni nani. Watatupwa. Na kisha atakamatwa shetani, atatupwa. Ndiyo maana hakutakuwa na magonjwa, kwa sababu magonjwa yanatoka kwa shetani. Ndiyo maana hakutakuwa na vita, kwa sababu vita vinatoka kwa shetani. Kila kitu kibaya kinatoka kwa shetani. Wakati huo kuzimu imefungwa. Tunakwenda pamoja. Kwa hivi usisubiri, ndio maana nasema usisubiri kurudi kwa Yesu, subiri unyakuo. Amina. Kwa sababu yeye akija anakuja na mambo mengine. Hakuna injili, hakuna kuokoka, hakuna nini. No. Lazima naye wakati anarudi mara ya pili. Sikia kitakachotokea kwenye vita hiyo. Soma Ufunuo 17:12. Soma Isaya 13:9. Umefika Ufunuo 17:12?
Biblia inasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka.
Ndio.
Nitarudia tena. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu.
Haleluya.
Amen.
Kutakuwa na vita. Biblia inasema watafanya vita na mwana kondoo ya Armageddon. Mwana kondoo atawashinda. Afu inaendelea kusema na hao walio pamoja naye, yani walio pamoja na mwana kondoo ama ni Yesu, ni waaminifu, watakatifu, mimi na wewe. Changamka. Yaani Bwana aje tu atunyakue, kwani imebaki nini? Eti Deborah. Aje. Haleluya. Kuna mtu anaweza kusema atakuja mimi sijafika chuo kikuu. Yeye ni zaidi ya chuo kikuu. Mimi atakuja sijaolewa. Mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Aje tu hata usiku huu kama uko tayari. Amina. Okay, tuishie hapa kama kuna swali. Kwa hivi hiki ni kipengele kifupi kabla ya somo la utawala wa Yesu wa miaka 1000 duniani. Wakati ule wa dhiki kuu, kabla miaka 1000 ya utawala wa Yesu duniani haijaanza, haya niliyofundisha leo ndiyo yatakayo.
Tokea. Amina.